Ya kwanza mahojiano, na nitaanza kujiuliza mimi mwenyewe ili kutaka kutafakari zaidi, licha ya kwamba ni mzazi wa kiume, lakini kuna mambo mingi ambayo kama mzazi nafaa kufahamu kuhusiana na mzazi mwenzangu, hususan inapojia wakati wa kunyonyesha na ulezi. Je, kuna umuhimu gani wa kumnyonyesha mtoto? Haya ni baadhi ya mambo ambayo katika vijana wa kileo mara nyingi, hususan kina mama ambao ni madotcom wanafanya kazi na heshimu sana, lakini unakuta kuna wengi hawachukui muda namna inavyohitajika kumnyonyesha mtoto wake vizuri na kumpa rutuba ile ya yeye huyo mtoto kukua vizuri. Kando na hivyo, pia hata yeye mwenyewe pia masuala ya ulaji wake wa chakula pia kidogo hayaendani. Je, hii ina athari gani katika kumlea mtoto katika njia ambazo zinazostahili ili kuhakikisha kwamba afya yake pia inakuwa bora? Kwa mengi zaidi basi ni naye hapa leo mtaalamu wa masuala wa lishe bora hususan kwa watoto na kina mama. Alikuwa wiki iliyopita akaangazia masuala kama haya ya unyonyeshaji, lakini tunataka kuingia ndani kidogo kuhusiana na virutubishi muhimu ambavyo vinamsaidia mtoto kukua wakati ambapo anaponyonyeshwa na mamake. Karibu sana kwa mara nyingine tena Betty Samburu katika studio zetu. Nafurahi sana kuwasiliana nawe.
Asante Ali kwa kunikaribisha katika studio.
Karibu.
Yeah.
Leo tunataka tugusie mambo muhimu ambayo yanachangia zaidi katika kumnyonyesha mtoto, maziwa anayokunywa, virutubishi ambavyo vinakuja navyo na inakuwa very nutritious kwa mtoto kuweza kukua vizuri. Hapa huwa tunazungumzia mambo gani, Betty?
Yeah, hebu kwanza nianze kusema kwamba kila mwaka tunasherehekea ile siku ya kunyonyesha ya mtoto wiki nzima, na leo kwa kweli theme kuu ya mwaka huu ni kwamba unyonyeshaji msingi wa maisha.
Ni wiki nzima. Ndio.
Na tukianzia katika hiyo sehemu tutaona kwamba unyonyeshaji kweli ni msingi wa maisha.
Ndio.
Kuna zile siku 1000 wakati ambapo mama anapata mimba hadi miaka 2 ya mtoto.
Ndio.
Hizo ndizo siku tunasema ni kama vile unajenga nyumba. Ukijenga vibaya bila kuweka mabati vizuri, hiyo nyumba itanyesha.
Ama msingi mzuri, foundation yani mzuri.
Yes, yes.
Ndio, ndio, ndio.
Hiyo foundation haitakuwa na hiyo nyumba itakusumbua, ndio utapata zingine zinaanguka zikijengwa vibaya.
Aha. Aha.
Ndio pia maisha ya mtoto yanakuwa hivyo.
Aha.
Usipoanzisha mtoto vizuri na kunyonyesha ambayo ni maziwa ya mama kwa ile miezi ya kwanza 6 ambayo tunasema mtoto anyonyeshe kwa sababu hiyo chakula inatosha mtoto, hakuna hata kupatia maji. Najua wamama wengi wanafikiri kwamba tukisema kunyonyesha wanaongeza maji wakifikiri hiyo ni sawa, lakini hiyo sio sawa.
Wanaongeza maji.
Miezi ya kwanza 6 inahitaji unyonyeshe mtoto peke yake bila kupatia kitu chochote.
Aha. Aha.
Maziwa ya mama yanazuia magonjwa. Katika ule utafiti ambao unafanywa na pale ambapo wanafanya utafiti wa watoto tunaita kwa Kiingereza Lancet Series, wameweza kutoa taarifa kwamba unyonyeshaji katika ule mwaka wa kwanza unaweza zuia vifo 823,000 kwa mwaka katika dunia nzima.
Ndio.
So unakumbuka Kenya ni moja ya nchi katika dunia, which means hata sisi Kenya tumefaidika sana.
Ndio. Ndio. Aha.
Hata ukiangalia vifo vya watoto wachanga sasa hivi tuko katika 74 juu ya 100,000.
Aha.
Na ukiangalia jinsi ambavyo tunaendelea kuongeza ile idadi ya watoto ambao wamenyonyeshwa, katika mwaka wa 2003 tulikuwa katika asilimia 13 na vifo vilikuwa vingi.
Aha. Aha. Ndio. Aha.
Alafu tukakuja asilimia 32 mwaka wa 2008, tukaona vifo vikishuka chini mpaka 1,000, mpaka 115. Alafu saa hizi tuko 74 kwa ile vile vifo vya watoto ya, na sisi hiyo asilimia ya kunyonyesha ilienda hadi asilimia 61.
1000.
So unaweza kuona kwamba hiyo inachangia katika kuzuia vifo vya watoto, na tunaambiwa kwamba hata mahospitali yanaweza kuwa bila watoto kwa magonjwa ya kuhara, kwa magonjwa ya kifua. Unaweza fanya, na hiyo ni ku save pesa nyingi za nchi ambazo zinaenda katika hiyo sehemu.
Aha.
Nimegusia kwa sababu mara nyingi tumeongea ile faida inapeana kwa mama na kwa mtoto, but pia kwa nchi tunaweza pata kwamba kuna faida kubwa sana.
Ndio. Ndio. Tutakuja kwenye faida ya nchi, maanake mojawapo ya zile ajenda za Mheshimiwa Rais inahusikana sana na ile afya ama universal healthcare ambayo iko hapo ndani.
Yes.
Tutazungumzia hapo baadaye, lakini Baadhi ya athari ama yale magonjwa ambayo yanayomwandama mtoto ambaye hajanyonyeshwa vizuri kabisa, unaweza tutajia baadhi yao ni kama gani ama ni mapungufu gani mtoto anakuwa nayo?
Ya mtoto asiponyonyeshwa vizuri, kuna magonjwa mengi ambayo yanakuja, na licha ya magonjwa pia kuna ule ugonjwa ambao ni permanent, ugonjwa wa kiakili, but kuanzia magonjwa ya kuhara tunapata kwamba mtoto ambaye hajanyonyeshwa kabisa anakuwa na mara 14 zaidi ya kupata ugonjwa wa kuharisha kuliko yule amenyonyeshwa. Na pia anakuwa na ugonjwa wa kifua kikuu. Utauliza hata wamama wengi wenye tumeongelesha walikuwa na watoto wa kwanza hawakunyonyesha, wataweza kukuambia kwamba huyo mtoto wa pili hajawahi enda hospitali kwa sababu ya vile amenyonya hayo maziwa. Hayo maziwa sayansi imegundua yako na vitu vingi ambavyo vinazuia magonjwa ya mtoto. Kwanza ile maziwa inatoka ya kwanza inaitwa colostrum. Hiyo yenyewe utaenda, tunasikia nchi kama Gambia zimeweka kama ndio chanjo ya kwanza mtoto anapata.
Aha.
Na hayo maziwa yanasaidia sasa kukinga mtoto kwa sababu yako na vile virusi ambavyo vinakuwa kama askari wa mwili wa kukinga mtoto. Na pia katika ubongo tunapata kwamba haya maziwa ya mama yanajenga mtoto mara tatu IQ, ile tunaita IQ.
Ndio.
Inasaidia sana katika ubongo wa mtoto na huyo mtoto anakuwa sharp sana. Ukiangalia kama tungekuwa na picha hapo uangalie tofauti ya hao watoto, ungeona tofauti kubwa sana.
Ndio, ndio, ndio.
Na pia katika magonjwa ya mbele, sasa hivi nchi yetu iko na shida ya magonjwa ya sukari, ya magonjwa ya pressure, na sayansi ya utafiti, jinsi nilikuambia Lancet series ya 2016 imegundua kwamba kumbe huu ugonjwa wa kisukari inatokana na vile mtoto analishwa akiwa mdogo.
Aha. Aha.
Ukikosa kulisha, huyo mtoto atapata ugonjwa wa kisukari in future.
Aha.
Na pia kwa wamama tunaambiwa kwamba kwa mwaka tunaweza save kansa kwa wamama 20,000 kwa mwaka, na hiyo ni utafiti umegundua.
Aha. Ndio.
So you can imagine ile pesa inaenda kwa hii kansa, inaenda kwa vitu, kwa matibabu ya diabetes, ina affect mambo ya masomo, ina affect mambo ya productivity ya nchi, na ina affect mambo ya health ya nchi, na utapata serikali ndio inaweka pesa katika hiyo sehemu ya health.
Ulivyokuwa unazungumzia masuala ya watoto, tulikuwa tunawaona pale kwenye picha kando, hata kina mama wakipita wamebeba watoto na kadhalika. Ulivyokuwa unazungumzia vile watoto akili zao, yani unasema wako sharp, kuna baadhi walikuwa wanacheza cheza pale. Hii yote inatokamana na namna ambavyo wamenyonyeshwa. Lakini nataka utoke kidogo tuangalie athari kwa mama ambaye hanyonyeshi. Nimeanza pale nikizungumzia kina mama wengine wale ma.com wanafanya kazi, unakuta anarauka, anaenda kazini, anaacha mtoto ameshikiliwa na yaya pale nyumbani, hamnyonyeshi vizuri. Huyu mama yeye atapata athari gani katika maisha yake?
Ya kwanza kabisa tuanzie pale tu mama anapojifungua. Ukianza kunyonyesha mtoto tu mama amejifungua, kuna ile sehemu ya kuvuja damu tunapata kwamba inazuiliwa. Kunyonyesha kule kunafanya hata hiyo uterus contract na inazuilia kuvuja damu sana kwa mama.
Aha.
Na pia jinsi ambavyo nilisema kwamba inasaidia mama katika even ile kupanga uzazi, kwa sababu tunasema kwamba zile miezi ya kwanza 6 mama anaweza tumia hii sehemu ya unyonyeshaji kama aina ya upangaji uzazi.
Aha. Aha. Aha.
Na pia anaweza jinsi ambavyo nimesema breast cancer na cervical cancer, hizo zote zinazuiliwa kwa sababu ya zile hormones zinafanya kazi kwa mwili, kwa sababu ya ile decreased estrogen, zile hormones zinatoka kwa mwili kupitia kwa maziwa, na mama anaweza kupata kwamba in fact wanasema kwamba every time a mother ananyonyesha anazuia kansa nyingi sana ambazo zimeweza kuwa zikiwapata wamama wengi.
Ndio. Aha. Sasa hiyo kuzuia kansa ni kwa mama peke yake ama pia kwa mtoto anatoa mambo kama hayo, yani zile?
Ya pia kwa mtoto, kwa sababu tumesema kwamba yale maziwa yako na virutubishi vingi sana na vizuri vyenye haviwezi kuathiri mtoto. Kwa mfano ukiangalia mafuta yenye yako kwa maziwa ya mama ni tofauti sana na yale mafuta yanaweza toka kwa maziwa ya ng'ombe.
Mhm. Mhm.
Hayo mafuta ukianza kuweka kwa mtoto akiwa mchanga, unapata kwamba unaweka viini vibaya kwa mtoto, ndio akiwa mkubwa anaweza kupata hayo magonjwa pia.
Mhm. Aha. Aha.
Yes.
Hivi sasa tuko kwenye wiki nzima kuanzia juzi mpaka tarehe 8 ambapo wiki itakuwa ni ile ya kuadhimisha kwamba kuna umuhimu wa kina mama kuwanyonyesha watoto wao na kadhalika. Umeanza ukitaja baadhi ya takwimu kutokana na utafiti mbalimbali. Je, Kenya tuko katika nafasi nzuri ambao tunawaelimisha kina mama zetu umuhimu wa kunyonyesha ama tuko wapi sasa?
Ya Kenya naweza sema kwamba tuko katika sehemu nzuri, lakini ile changamoto ambayo tunapata ni wale wamama wanafanya kazi.
Aha.
Unajua kwamba wakati mwingine kuwapata hapa mjini, utaweza kwenda kwa community utapata wale mtaform support groups huko za kunyonyesha, lakini hawa wa mjini tumeshindwa vile kuwafikia, lakini tunafurahi kwamba mwaka huu uliopita 2017 idara ya afya imeweza kuleta sheria ambayo inasema kwamba wa employers waweze kuwekea kila kampuni.
Ndio. Groups, ndio, ndio, ndio. Ndio. Aha. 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 Kila kampuni. Ehe.
Hata next kesho tunaenda ku launch nyingine Mabati Rolling Mills na wale watu wanatusaidia pale.
Aha. Ndio.
So tunapata kwamba kampuni nyingi saa hizi tulianzia na 13 2015 wakati tulikuwa tukilaunch World Breastfeeding Week kama hii, lakini sasa zimefika 35 na tunaenda vizuri.
Mhm. Ndio, ndio.
Kwa hivyo hawa wamama wanaweza faidika kuweza kuendelea kunyonyesha watoto kama wanafanya kazi, kama wale employers wataweza wapatia sehemu za kukamulia maziwa na kuweka na waweze kunyonyesha watoto hiyo maziwa.
Aha. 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 Unapozungumzia sehemu za kukamulia maziwa, kabla tuja kwenda kwenye mapumziko, naomba niulize swali. Hapa kwetu tunacho hicho, tuna hivyo vyumba, maanake tuna vyumba vya kutosha hapa. Kuna vyumba vimetengewa kupitia HR kwamba ni sharti kina mama ambao ni wajawazito tunawajali, wape maskani zao ambazo watakuwa wanatumia vile vijichupa. Je, hivyo ni sawa kutumia kupunguza maziwa?
Hivyo ni sawa kwa sababu shida ambao mama anaweza kosa kupata maziwa ya kutosha ni ile kuacha maziwa yakibaki kwa matiti kwa muda mrefu, kwa sababu yakishabaki kwa matiti zile homoni, kuna homoni mbili ambazo zinafanya kazi kutoa maziwa.
Aha. Mhm. Aha. Aha. Ndio.
Sasa unapata kwamba hazitakuwa active ku prepare the feed.
Ndio.
Ni kama ukitoa maziwa zinajitayarisha na kukimbia kwa ubongo na kuambia ubongo tayarisha maziwa mengine.
Ndio.
Ndio maana unaona mama mwenye anakamua maziwa kila mara anakuwa na maziwa mengi.
Aha. Aha.
Niko na experience, dada yangu alikuwa akikamua mpaka wakamuita Brookside mahali alikuwa akifanya kazi.
Aha.
So na alikuwa na watoto wawili twins, na alikuwa anatoa maziwa mengi.
Ndio.
Kwa hivyo ukitoa una activate zile hormones zinatengeneza maziwa zaidi, lakini utapata kwamba changamoto inapata wamama wengine wakisharudi kazini, maybe wamekaa nyumbani miezi 3 ama miezi 6, wakirudi kazini hiyo maziwa inapotea.
Aha. Aha. Mhm.
Sababu gani? Kwa sababu hawana ule muda wanakaa kutoa hayo maziwa, ndio zile homoni zifanye kazi kutengeneza maziwa mengine.
Mhm. Mhm. Safi kabisa Madam Betty, tumekufahamu vyema kabisa. Tunakwenda kwenye mapumziko, lakini tutakaporejea naomba tuangazie wakati gani mwafaka wa mtoto kuacha kunyonyeshwa.
Yeah.
Alafu kuna ile miezi 6 ya kwanza ambayo ulikuwa ushasema pale ni lazima anyonyeshe, lakini after ama baada ya ile miezi 6, je, mtoto anaweza kutengenezewa vyakula vingine zaidi ili apate kula pia na kunyonyeshwa wakati ule ule? Ndio mada ambayo tulionao mtazamaji, usishangae masuala ambayo yanakuhusu popote pale ulipo, tutajaribu kuyatoa hapa kutoka kwa mtaalam ambaye tuko naye hapa studio katika wiki hii ambayo inaadhimishwa ya kushinikiza kumnyonyesha mtoto wakati anazaliwa. Muda huwa ni miaka 2, lakini baada ya miezi 6 ambao huwa inakuwa ni kumnyonyesha moja kwa moja. Baada ya miezi 6 basi kama mzazi unaweza kuanza kumpikia vyakula vile ambavyo ni laini kwa mtoto, ambavyo ni rahisi kuweza kusagwa na tumbo na kadhalika, ili tumbo lianze tena kasi nyingine kuchanganya changanya vyakula kama hivi. Nazungumza kama mzazi, usishangae, maanake ni mambo ambayo lazima tupitie katika wakati ambapo unapokuwa. Tunakwenda kwenye mapumziko, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu, tuendelee na mada yetu. Salia nasi.
This is KTN News.
Kulipa is now easy with EasyPay. When you shop at your local supermarket, fuel your car, dine out, book a flight, make other payments or pay your bills. You want simplicity, security, and convenience. It's accepted everywhere you see the EasyPay sign. And it works with other mobile networks too. What's more, you can withdraw your cash at the supermarket till where you see the cashback logo. Get your Equitel line or download the Easy Banking app today because Kulipa is now easy with EasyPay.
I trust the power of Dettol's One Capful for bathing. The power of Dettol's One Capful protects from up to 100 illness-causing germs.
Dettol, Kenya's #1 antiseptic for fighting germs. Become a powerful Kenyan mom with Dettol. Be 100% sure.
Kwa nini serikali anatupatia ile bei ambayo ni kidogo? Sababu ardhi area hii ni area mzuri ambayo Olkaria iko, Kenya Railway imekuwa, Lami Highway iko, valuation iko, GDC iko, na tunalima mashamba marakwe na mahindi. Wanatuambia wanatupatia milioni 1. Tukiambia twende tuelewane, mtuambie ile bei inafaa, sisi tuseme zetu, hawataki.
I told Najib on a light note that for the last 4 years or 5, I was not sure whether I'm a governor or I'm Kabwela or Kawaida. Because I never had, I did not enjoy being governor, but now I'm already feeling that we're able to make a huge difference, and enjoy our offices, because it's not always going to be problems. Eh? And then we have also shifted from speaking at each other to now talking with each other. So we have no reason as to why we can't better the lives of the people of Mombasa, isn't it?
This is KTN News.
Karibu mtazamaji, tuendelee na mjadala wetu. Tumezungumzia masuala ya namna mtoto anafaa kunyonyeshwa kuanzia muda gani hadi wapi, lakini sasa tunaangazia kuanzia baada ya miezi 6 pale Madam Betty, baada ya miezi 6 ambapo sasa mtoto anaweza kula vyakula vya kawaida. Hii ni sawa? Na ni vyakula gani labda ambavyo itabidi tumwandalie mtoto, manake ni kama tumbo ndo linaanza kuchanganya sasa kusaga saga vyakula na kadhalika, lakini bado ni mtoto yule.
Ya kwanza ningependa kusema hivi, mtoto akifikisha miezi 6 Maziwa ya mama yanaendelea kufanya sehemu muhimu ya chakula cha mtoto bado, kwa sababu kwa ile miezi 6 hadi mwaka mmoja maziwa yanaendelea kupatia mtoto karibu zaidi ya nusu ya yale mahitaji ambayo mtoto anahitaji.
Aha. Mhm.
Kwa hivyo ndio maana tunasema hata kama ni mama mwenye atarudi kazini asiache kupatia mtoto yale maziwa yake, bado yanakuwa na sehemu kubwa sana.
Mhm.
Ni chakula cha mtoto muhimu, na kuanzia mwaka mmoja hadi mwaka mmoja na nusu yanaendelea kupatia mtoto nusu ya mahitaji yake, na akifikisha hadi miaka 2 yanaendelea kupatia a quarter.
Mhm. Aha. Mhm.
Kwa hivyo ndio tunasema kwamba lile shirika la afya duniani lilipeana kwamba mtoto aweze kulishwa hadi miaka 2 au zaidi, ndivyo wanasema.
Naam. Mhm.
Kwa sababu ya hiyo sasa ile nafasi ambayo inabaki kuanzia miezi 6, kuna nafasi ambayo inakuwa imebaki ambayo inahitajika kujazwa na vyakula vile vingine ambavyo mtoto anafaa ongezewe juu.
Mhm. Mhm.
Na hiyo nafasi usipoanza tena kama mtoto amefikisha miezi 6, hiyo nafasi inaweza letea mtoto madhara mengi.
Mhm. Mhm.
Ndio maana tunapata wakati huo ndio watoto wengi wanaanza kudumaa.
Ndio.
Kudumaa ni stunting, ile tunaita stunting.
Mhm.
Unapata watoto walizaliwa mwaka the same, lakini utapata mwingine ako mfupi hivi na mwingine ako mrefu hivi, na wote walizaliwa wakati mmoja.
Mrefu, ndio. Wakati mmoja. Aha.
Na hiyo iko na madhara mengi hata kwa mtoto mwenyewe, hata kwa magonjwa, hata kwa vifo. Tunapata kwamba watoto wengi wa aina hiyo wanakufa.
Aha.
Kwa hivyo ni nini tunafaa tufanye mtoto akifikisha miezi 6?
Mhm. Mhm.
Mtoto akifikisha miezi 6, kuna ile kiwango ya chakula ambayo unaongezea kutoka kwa vyakula vile vya kifamilia.
Mhm. Aha.
Na kuanzia hapo tunasema kuna kiwango cha chakula na ni mara ngapi mtoto anafaa alishwe akifikisha miezi 6, kwa sababu tena ukimlisha huyo mtoto chakula zaidi sana, utapata kwamba huyo mtoto tena unaweza tengeneza magonjwa kama ya kuwa mnene zaidi hata akiwa mkubwa, kwa sababu pia inategemea ukilisha mtoto aina moja ya chakula, unapata kwamba hiyo ndio muda ambapo unasukuma chakula, kwa sababu ile tumbo ya mtoto bado ni ndogo.
Mhm. Mhm. Ndio.
Sasa ukisukuma chakula nyingi kwa huyo mtoto, utapata kwamba aidha zile cells zake za mwili zitakuwa ziki-expand ama zikimultiply zikiwa nyingi.
Aha. Aha.
Sasa ukiwa mtu mkubwa kama wewe unajaribu ku reduce unene, unapata shida sana kwa sababu ilitengenezwa ukiwa mdogo.
Mhm. Tuje kwenye michemsho, mikarango, nyama choma na kadhalika, lakini hapa ni huyu ni mtoto. Tukiangalia upande wa nyama, hivi ni baadhi tu ya virutubishi vya chakula pale, kama ni nyama, samaki, matunda. Je, wakati huo miezi 6 anaweza tengenezewa vyakula kama hivyo?
Yeah, actually tukiangalia lile shirika la afya duniani wameweza kupeana aina 7 ya chakula cha watoto.
Mhm. Mhm.
Aina ya kwanza ambayo inafaa itengeneze sehemu kubwa ni ile chakula ambayo tunaita kutoka kwa nafaka, kutoka mizizi ama mchele, ama ile ni aina ya kama tuseme mahindi, mchele, spaghetti, kuna zile aina za ndizi, kuna zile nduma.
Mhm. Mhm.
Hivyo vyakula vyote vinawekwa katika sehemu moja na vinapea mtoto nguvu.
Aha.
Na mtoto anafaa wakati huwa amefikisha miezi 6 usimpatie vyakula maji maji kama hii.
Aha. Aha.
Unajua shida ambayo kina mama wako nayo ni kutengeneza chakula maji maji yenye inamwagika hivi.
Aha.
Lakini chakula ili unafaa utengeneze ni nzito yenye haifai kudrop kutoka, ina drop kutoka kwa spuni hata ukishika hivi, kwa sababu iko na nguvu nyingi.
Aha. Ndio.
Sasa aina hizo 7, hiyo ni aina moja.
Aha.
Aina ya pili ni ile aina ambayo iko na kama maharagwe, iko na zile mbegu seeds.
Nafaka.
Unajua pia kuna zile seeds ambazo mtoto anafaa kule na aina ya njugu. Hivyo vyakula viko na mafuta mazuri ambayo hata yanatoa uchafu kwa ubongo yakipeleka kwa sehemu za na kurusha kutoka kwa mwili kwa liver zikitupwa.
Aha. Mhm.
Na hayo mafuta yanajenga hata ubongo wa mtoto akiwa mchanga.
Mhm. Mhm.
Na pia aina ya tatu ya vyakula ni ile ya samaki, nyama, hizo flesh foods zote.
Ndio.
Sasa shida ambayo umeniuliza ni kwamba ukitembea katika, hata tumetembea wakati ambapo tunafanya kazi ya community, unapata kwamba wamama wengi hawalishi watoto vile vyakula vya proteni, hivyo vyakula ambavyo ni vya nyama, samaki.
Aha. Mhm.
Kwa mfano samaki, utaweza kununua samaki Ile mbichi unatwanga twanga unapatia mtoto.
Mhm.
Kama ni nyama una grate, ama kama ni mtu unaishi town utanunua minced meat upee mtoto. Lakini kuna wale wamama ambao wanaweza hawapatii mtoto nyama. Pia ile sehemu ya beans, hiyo sehemu ya legumes kwa Kiingereza tunaita hiyo ya maharagwe, soya, inaweza kuwa na pia sehemu ya nyama kama mama hawezi.
Ndio, ndio.
Pia tuko na sehemu ya maziwa.
Aha.
Maziwa inapeana calcium. So ukiangalia kila chakula iko na tofauti vile virutubishi inapeana.
Vyema kabisa, naambiwa muda umeenda sana, lakini naomba nikuulize, vipi tunaunganisha haya yote mnaofanya nyinyi, juhudi zenu kupitia wizara yenu, kupitia hiyo idara, kwamba mnasukuma mtoto lazima anyonyeshwe na mamake wakati anapozaliwa. Vipi tunaunganisha hii na zile ajenda ambazo zimetajwa na Mheshimiwa Rais, hasa tukiangazia masuala ya afya katika siku zijazo?
Tukiangalia ajenda ambayo iliwekwa na Mheshimiwa Rais, especially ambayo ni ya Universal Health Coverage na pia ile ya Food and Nutrition Security, tunaongelea mambo ya unyonyeshaji wa mtoto katika ile miezi ya kwanza 6. Utaangalia kwamba katika hiyo ya food security, mtoto ni chakula peke yake ni maziwa anahitaji, kwa mfano kama food security. So kwa hiyo ajenda ya rais, kitu ambacho tungeangalia ni aje watoto wale wamama wanafanya kazi wangesaidiwa. Tuko na wamama wanafanya kwa private na wale wanafanya kwa public. Ni namna gani wangesaidiwa waweze kupatia huyo mtoto food, chakula chake chenye ni cha mahitaji. Na pia kuanzia ile miezi 6, ni namna gani tungesaidia wale watoto ambao hawajiwezi, wale wamama ambao hawajiwezi, tuhakikishe hii habari imewafikia.
Naam.
Ndio maana sasa katika idara ya afya tumeweza kuweka mikakati ile ya kupitia wamama kuwafikia kupitia kwa community. Tuko na community health volunteers. Sasa tunafanya plans kama tunaita baby friendly community initiative ambazo tunafikia wamama kwa vijiji, na nafikiri hizi ni vitu ambazo zinakuwa considered kwa universal health coverage ndio tuweze kuwafikia.
Aha. Aha. Aha.
But
Asante sana. Tunamalizia, lakini tupe ujumbe wako wa mwisho, hususan kwa kina mama ambao wako vijijini kule na ni kina mama ambao wananyonyesha ama wale ambao wanadhamiria labda katika siku zijazo pia wanaweza kuwa kina mama, unawaambia nini kwa sasa?
jambo ambalo ningeambia kina mama wale wako vijijini, wenye wako mjini, ni kwamba tuchukulie hii sehemu ya unyonyeshaji kwa maana sana na tuweze kuiweka kama ajenda katika maisha yetu kwa maana sana, na tujue kwamba kuna umuhimu wa kunyonyesha mtoto hadi afikishe miaka 2. Wamama wengi wasiache kunyonyesha watoto kama wako na mwaka mmoja na nusu, but na pia waweze kujua kile chakula kizuri, na sisi kama wahudumu wa afya tuko tayari kuwasaidia.
Aha.
Wanaweza tufikia, tutawaeleza jinsi ya kuchanganya kile chakula ndio tuweze kuzuia, kwa sababu tunajua kwamba hata kwa wale matajiri, ukiangalia ile demographic results yetu, hata kwa matajiri tuko na 25% ile ya kudumaa ama stunting.
Aha. Ndio.
Kwa hivyo ni vizuri wote tujumuike tuweze kuend hii malnutrition ama hii utapiamlo ambao iko katika nchi yetu.
Aha. Mafunzo yenu mnatoa katika kila vituo vya matibabu vya serikali?
Ya tunatoa, ingawa sasa ni ile upungufu wa wafanyikazi wa afya, saa ingine tunakuwa na hiyo sehemu ya upungufu. Ndio maana tumeanza kuona ni jinsi gani tunaweza fikia hawa wamama katika vijijini.
Aha. Asante sana Betty Samburu, Madam Betty Samburu, kwa kuweza kufika siku hii ya leo. Mawili matatu ambao mara nyingi yanachangia zaidi katika kumwelimisha yule mtazamaji ambaye anayetazama hivi sasa, hususan katika wiki hii ambao mnasukuma ule msukumo, ni sharti mtoto anyonyeshwe wakati anapozaliwa miezi 24, na pia ukatuelezea kwamba katika miezi 6 ile ya kwanza ni sharti mtoto anyonyeshwe vizuri, alafu baadaye ndo atakuwa anaongezewa aina ya vyakula ambavyo ni muhimu kwa ukuaji wake na ubongo pia kunawiri vizuri zaidi. Asante sana kwa muda wako. Tunashukuru mtazamaji kufikia hapa, na imani kwamba umepata mawili matatu. Kama wewe ni mzazi, basi show ya leo ilikuwa inakuhusu wewe sana, na imani kwamba utapata mawili matatu ya jinsi, iwapo unatarajia kuwa labda siku moja utakuwa mzazi, mambo ambayo utakayoyaangazia zaidi ili utakapojifungua mtoto umnyonyeshe vizuri, hali yake ya afya itakuwa bora zaidi, na kwako pia ujue ni kitu gani ambacho kinatumiwa ili kurutubisha yale maziwa ambayo unamnyonyesha mtoto wako. Naitwa Ali Manzu Aise. Kwenye muda usiokuwa mrefu Tumekuandalia taarifa za siku hii ya leo, ikiwa ni siku ya Jumatano. Sehemu yetu ya pili huwa tunaangazia masuala ya Elewa Sheria. Endelea kuwa nasi.